Karibuni maswali. Nimeona limeanza swali la kwanza, kwa nini nyie hamtaki ubingwa? Sawa. Ukitazama usajili ambao tunaufanya, ukitazama aina ya benchi la ufundi, ukitazama uongozi, tuna sifa zote za kushindania mataji. Kwa hiyo swali lako limejikita kwenye shauku ya kutaka kufahamu kama Singida Black Stars tuna malengo ya kutwaa mataji. Jibu ni yes. Hakuna timu ambayo haitamani kutwaa mataji. Kwa hata sisi tunaenda kwenye uelekeo huo. Kwa jibu ni ndio. Uwanja wa mpira umeanza kujengwa au bado? Kama unamaanisha uwanja wetu, yes, tumeshaanza kujenga na tulitoa taarifa hapo awali kwamba maendeleo ya uwanja, lakini tumekaa kimya kwa sababu tupo katika hatua za mwishoni na tutauzindua kwa kishindo. Lakini uwanja, taarifa njema ni kwamba umekamilika kwa zaidi ya 90%. Tupo katika eneo la mwisho kufunga funga tu baadhi ya vitu kuhakikisha mambo yanakaa sawa, lakini ni uwanja ambao umekidhi vigezo vyote vya FIFA na unaweza kutumika kwenye mashindano yote. Kwa hiyo ni uwanja mzuri kwa mashabiki wa Singida Black Stars. Wajivunie, hii itakuwa ni timu ya pili kumiliki uwanja wake baada ya Azam FC kwa hapa nyumbani Tanzania, labda na KMC. KMC sasa ule uwanja ni wa halmashauri. Anyway, basi tuseme itakuwa ni timu ya tatu. Lakini kimsingi tumetengeneza uwanja bora ambao uko kwenye viwango vya hali ya juu na wenye mvuto, na ni uwanja ambao utakuwa ni mtoko pia kwa mashabiki wetu ambao siku ambazo timu haichezi wanaweza pia kuja kupata experience nzuri pale uwanjani. Tumezingatia vitu vingi na tutaenda kuonesha utofauti na klabu nyingine. Kwa hiyo yes, swali lako ni kwamba uwanja umejengwa na tupo katika hatua za mwisho. Hili ni swali ambalo liliulizwa na Arizona, akitaka kufahamu kama tumeanza kujenga uwanja ama bado. Mr. Shidi anauliza sasa huwezi kutukana timu nyingine. Anyway, tuna malengo ya kucheza michuano ya CAF. Yes, kwa hiyo tumejikita huko na target ya kwanza ni kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, na ndio maana hata usajili tunaofanya na makocha tulionao ni wa viwango hivi. So tunaamini inawezekana, kama ambavyo tumesema inawezekana msimu huu, inshallah tutaenda kucheza michuano ya kimataifa. Why mmehama Singida? Hatujahama Singida ndugu zangu. Sisi ni timu ya Singida. Nimetoka kuongelea kuhusiana na uwanja. Tunajenga uwanja mkubwa sana pale Singida wa mechi. Hatuwezi kuondoka. Maana yake tunajikita na kuimarisha ngome yetu pale nyumbani. Kwa sasa tumekuja Arusha sehemu tu ya maandalizi. Hii ni kambi. Kambi unaweza kuweka hata nje ya nchi. Haina maana kwamba umehama nchi. Umeweka kambi kwa mahitaji ya kiufundi. Kwa tupo hapa Arusha kutokana na mahitaji ya kiufundi na hatujahama Singida. Hatuhami tena. Vipi kuhusu issue ya Kelvin Nashon, ameuzwa au bado yupo? Yes, Kelvin Nashon bado ni mchezaji wa Singida Black Stars. Yes, kulikuwa na interest ya kumpeleka klabu ya Young Africans lakini imeshindikana, na of course sababu ni za msingi. Kwa hiyo ataendelea kusalia katika timu ya Singida Black Stars na bila shaka tunaamini kwa sababu ni mchezaji mwenye hali ya ushindani, ataonyesha ushindani na kuweza kupata nafasi ya kucheza ili baadaye iweze kuwa biashara nzuri. Sisi safari hii tunajikita pia kwenye kufanya biashara ya wachezaji. Mtakumbuka mwanzoni mwa msimu hapa tulitoa taarifa ya kuuza mchezaji wetu katika soko la Ulaya Benjamin Tanim. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye mwenendo huu kwa mchezaji. Of course wengine tumeuza Patrick Israel Mwenda ambaye awali ilikuwa ni mkopo, lakini baadaye Yanga wakawa interested wakalipia huduma ya mchezaji, kwa atakuwa ni mchezaji wa halali wa Yanga. Exclusive hiyo. Lakini yes, tuna uelekeo huo. Kwa hiyo Kelvin Nashon ni mchezaji mzuri, tunamwamini kijana wetu na yeye pia atakuwa ni sehemu ya timu yetu kwa katika raundi hii ya pili, inshallah, endapo mambo hayatabadilika, kwa sababu dirisha liko wazi. Lakini sisi dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tuna retain wachezaji wote ambao tunaona ni potential na wanaweza kutusaidia kwenye malengo yetu. Wafungeni Simba na Yanga kwa nini? Tunatamani kushinda mechi zote, lakini hii ni football, huwezi kuamua tunavyotaka wewe. Lazima tuheshimu football na tuheshimu wenzetu ambao wamefanya uwekezaji pia mkubwa, lakini dhamira yetu pia ni kushinda mechi kubwa. Kwa hiyo inshallah, ipo siku tutapata ushindi kwenye mechi kubwa na kuwafurahisha mashabiki ambao wana shauku ya kuona tunashinda big match.
Miongoni mwa malengo yenu ya msimu huu ni kutoa ubingwa. Vipi plani yenu ya kucheza klabu bingwa? Kama nilivyoeleza hapo nyuma, of course tunalenga kucheza CAF Champions League na insha Allah kwa ubora wa wachezaji na benchi la ufundi na mipango ya management tunaamini tunaweza tukafanya vizuri na tukashiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Ngoja nikimbia haraka haraka, naona niko nyuma ya maswali. Nitaanza kusoma maswali ya sasa hivi ili tuendane na speed. All the best in the second leg of the league from Nairobi, Kenya. Thank you so much, Nedi Anido. We appreciate your positivity, and we are going to work so hard to make sure that we do so well on the second round. Singida Gonto, Kilemankundi, natisha sana mwana kunyumba wa kukaya. Najaribu kupitia maswali hapa. Vipi kuhusu Jonathan Sowah? Jonathan Sowah tumekamilisha usajili wake na tunatarajia ataripoti kambini hapa Arusha hivi karibuni. Tutawafahamisha zaidi akishawasili. Mtumieni Adebayo atawasaidia sana. Sawa, asante sana, maoni mazuri, lakini mambo ya kiufundi hayo walimu ndo wanajua mchezaji ambaye. Semaji, tunataka mtuletee makombe ya CAF hapa Tanzania, maana inshallah mpira wetu unaendelea kukua na unakuwa kwa sababu ya ushindani ambao uko kwenye ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo Singida Black Stars pia kama timu ambayo inaongeza ushindani, tutahakikisha one day nchi yetu inaheshimika kwa kutwaa taji la Afrika. Kombe lolote, iwe shirikisho, iwe Champions League, lakini tutapambana. Kama sio sisi basi yeyote ambaye ataleta heshima hii Tanzania. Hiyo ndio focus ya nchi yetu kwenye upande wa michezo, na inshallah inawezekana. Arusha nawatakia kila laheri kwenye maandalizi yenu. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Singida lini mzigoni? Ligi imesimama ndugu yangu mpaka atakaporejea mwezi wa 3 tutaona ratiba imesemaje. Matokeo kutengeneza kadi za wanachama. Swali zuri sana. Si lazima ziwe za wanachama, lakini tunafikiria kuwatambua mashabiki wetu. Kwa hiyo tutatengeneza mfumo maalum aidha wa kadi au namna nyingine ya kuwatambua mashabiki wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kwenye mchakato na tunaendelea kulifanyia kazi. Itakapokuwa tayari insha Allah tutalitambulisha kwenu. Mnaweza kabisa kucheza CAF, yes you deserve. Asante sana kwa imani na insha Allah hatutawaangusha, tutapambana usiku na mchana kufikia malengo hayo.